Mwambie una habari, mfalme Suleiman alifia pale Mount Kilimanjaro. Sasa alipofia pale akaachilia harufu ya hela, harufu ya nini? Na ndio unasikia moshi. Mola onyesha sehemu hela iliko. Mungu onyesha sehemu hela iliko. Sasa wewe ukienda kule, wengine unapiga hela, wewe vitu vyako vinapeperuka kama moshi. Sio kama unanielewa? Unaenda Dar es Salaam, wengine wanapata usalama, wanapata salamu, lakini wewe nyota yako imegeuzwa. Sasa wale watu wa hofu wanaweza geuzia mtu, wanamgeuzia nyota ya simba. Wanaweza kuwekea nyota inaitwa punda. Unatumikishwa hapa duniani, lakini mwaka kwa mwaka, lakini hakuna matokeo. Nataka useme, Bwana Mungu, sitatumikishwa kama punda hapa duniani. Mwaka kwa mwaka natumika, lakini sioni kitu. Majira yamefika, lazima nipate neema. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, unaweza fanya tu kitu kwa nguvu kidogo tu na unafanikiwa tu, kwa sababu neema ipo. Lakini mtu ambaye neema haipo anafanya vitu kwa ujuzi yake yote, lakini hakuna kitu kinatokea. Kwa sababu kumbe katika anga za kiroho nyota yako imefunikwa kichawi, nyota yako imegeuzwa. Na ndio unaona kuna mandugu hapa duniani ni madalali ama ni wachuuzi, kazi yao ni wako wanafanya kazi katika masoko ya kuuza nyota. Hawa waganga wa kienyeji ambao mnaona, mtu anaenda kwao anasema nimekuja kutembelea mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anasema unataka nini? Nataka pengine niwe mwanasiasa, nataka niwe mfanyabiashara maarufu. Anamwangalia anakuambia kutokana na anga za rohoni, wewe inaonekana hauwezi kuwa na mvuto wewe. Wewe hauwezi kuwa mtu ambaye unaweza penya. Anakuambia bwana, kwa njia moja ama nyingine, fulani wa fulani ama hivi na hivi, ana nyota kama hii. Sasa kama unataka, tunaweza kuigeuza kwa namna ya kiroho, hiyo neema iliyo juu yake ikaweza kuja juu yako, na yeye kule au akisumbuka. Na ndio unaona kuna watu matatizo yao yalianza baada ya vichomi vya aina fulani. Wengine matatizo yao yalianza baada ya kuota ndoto ya aina fulani. Wengine matatizo yao yalianza wakati ambapo walitoka eneo moja kwenda eneo lingine. Wengine matatizo yao yalianza wakati ambapo ilifika miezi fulani. Hiyo miezi ndio wakati ambapo majira yao vitu vyao viligeuzwa. Najaribu kuleta mpaka unielewe. Ambia mwenzako, mwambie wewe mwenzako nataka uelewe. Meno meupe si moyo mweupe. Geukia mwenzako mwambie meno meupe si moyo mweupe. Mtu anaweza cheka na wewe, anaweza furahi na wewe, lakini haujui ndani ya moyo wake anafikiria nini. Haujui ndani ya moyo wake anafikiria kukuangamiza, ama anatembea ama anasafiria na nyota yako. Nataka useme, Bwana Mungu, yeyote anayetembelea nyota yangu, anayesafiria nyota yangu, wakati umefika, natangaza urejesho wa nyota ya hatima yangu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu kwa njia ya maisha yao anashangaa, mbona akikaa tu hivi hana hasira, lakini mbona ikifika kwa vitu muhimu ndiye anakuwa na hasira hasira tu. Kumbe nyota yako imegeuzwa, wakakutupia roho ya hasira. Sasa wewe unakuwa na hasira hasira tu. Wengine nyota zao ziligeuzwa, wakakutupia roho ya punda. Unatumikisha mwaka nenda mwaka rudi na huoni matokeo. Wacha nikupe andiko hapa unielewe. Sijui kama kuna mtoto wa Mungu ananielewa hapa jamani. Isaya 30:5 mpaka 7. Isaya 30:5 mpaka 7. Isaya 30:5 mpaka 7. Inasema wote wataonea haya watu wasioweza kuwafaidia. Wataonea haya watu wasioweza kufanya nini? Wasio na msaada wala faida, bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Unakutana watu tu ambao wanaleta mashutumu, watu ambao wanaleta hawana faida, watu ambao katika maisha ni wa sababu ya kushutumiwa. Ufunuo juu ya hayawani wa Negevu, katikati ya nchi ya taabu na dhiki, katikati ya nchi ya taabu na nini, ambayo huko hutoka simba jike na simba, hutoka simba jike na nini? Simba anafananishwa na hasira, nyoka na joka la moto arukaye. Kuna watu kila wakati wanaota wanang'atwa na nyoka. Unashangaa kwa nini? Kumbe katika ulimwengu wa kiroho wewe unapelelezwa. Si kama hii si unabii, nataka tu nitoe mfano. Wangapi wamewahi ota unang'atwa na nyoka pengine hata katika ndoto? Nyanyua tu mkono nitoe tu mfano. Si ati ni unabii, ya kawaida. Jike na simba, nyoka na joka la moto arukaye. Huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga. Huchukua mali zao mabegani mwa punda nini? Geuka mwenzako.
Mali zako zilibebwa namna gani? Wakakuwekea roho ya punda, wewe mali zikabebwa. Mali zikafanya nini? Wewe ukaachiwa roho ya punda. Kazini, but you have got nothing to show for your work. Hauna kitu ambacho unaweza jivunia. Siku moja nilikuwa naambia uzao wangu, nikamwambia jamani, kama hata nikauliza siku moja nikauliza watoto wangu, nikauliza jamani, mnatamani, mtoto wangu mmoja anatamani, unataka kazi gani? Akasema natamani nikuwe na kazi kama ya baba. Nikamuuliza mbona kazi gani kama ya baba? Akasema, nikamuuliza mwanasheria nini, ukuwe profesa, ukuwe mtu ambaye kwa njia moja ama nyingine ni consultant advice kwa serikali hapa. Akasema hapana, natamani hiyo kazi yako ya kuhubiri. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hii kazi yako ya kuhubiri hakika tumeona Mungu anayo. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu wewe ni mhubiri ambao wakati ambapo ni mtoto mzima, tumefanya machunguzi na nini na nini, unahubiri practical gospel ambayo kwa njia moja ama nyingine ina matokeo, na tumeona hata hiyo matokeo maishani mwako na maishani mwa wote ambao umewahudumia. Na ndio huwa naambia watoto wa Mungu, hatuhubiri nadharia, tunahubiri injili ambayo lazima ilete vitendo vilivyo na matokeo katika jina la Yesu Kristo. Hujaelewa? Hata baada ya kufundisha nadharia ile kwa njia moja ama nyingine, lazima kuwepo na nini? Practical. Sasa hapa watoto wa Mungu nataka uelewe, kumbe kuna wale watu mali zao zimebebwa, wameachiwa roho ya punda. Geukia mwenzako mwambie, kuanzia leo popote walikuwekea roho ya punda, unatumikishwa kama punda, hakuna kuongezewa mshahara, hakuna kupata yani hadhi yako. Unajua, ambia mwenzako, mwambie, mimi huwa naambia watoto wa Mungu, si kusema tu bora ni ile, unasema tu chakula chakula, si bora tu ule, unahitaji kula chakula bora. Si bora masomo, unahitaji masomo bora. Si bora tu mke, unahitaji mke bora. Si bora tu mume, unahitaji mume nini? Sasa msichana mmoja siku moja akaja akasema, nimekaa sana mtumishi, mimi nashindwa, hakuna hata mwenye ananiona, mimi mtumishi, mimi niombee tu, mwenye atatokea tu bora mwanaume. Nikamwambia mwanangu, hauhitaji bora mwanaume, unaweza kutana na jinamizi, unaweza kutana nini? Unahitaji mume bora. Sio kama unanielewa? Si bora mwanamke, unahitaji mwanamke nini? Hujaelewa? Kuna watu matatizo yao yalianza walipoingia kwa ndoa. Kabla hajaingia kwa ndoa hakuwa na matatizo, alikuwa anaendelea vizuri. Alipopata huyo mwanaume ama huyo mwanamke, hapo ndio matatizo yakaanza. Kwa sababu kwa njia moja ama nyingine haikukuwa pengine mpango wa Mungu ama haikuwa njia. Unajua wakati fulani tu askofu, nimekuja kugundua hizi ndoa zote si zote ni mpango wa Mungu. Kuna zingine tulitembea na akili zetu. Kuna zingine uliona mwanadada hivi ukaangalia miguu yake ukasema, jamani, hii miguu inapendeza kama mierezi ya Lebanoni. Unapomwangalia mkono, amenyoka mikono vizuri kama madini ya Tanzanite. Unapomwangalia sura unasema huyu sura yake ni kama almasi huyu. Sasa wewe ukajiingiza, mimi mwambie wafanya nini? Alafu malumbano yakianza, mimi mwambie malumbano yakifanya nini? Na wakati hiyo hata kama watu wangekuambia huyu hafai, unasema nyinyi hamnitaki, nyinyi ndio mfanye nini? Ndio unaona mtumishi wa Bwana Mungu alijitoa kwa hii masuala ya ndoa mzima mzima. Akasema tunachukia kuachana. Unajua kuchukia kitu haimaanishi hicho kitu hakipo. Mtu kusema anachukia haimaanishi hicho kitu hakipo. Akasema tunachukia kuachana. Kuachana kupo kwa sababu kuchukia haimaanishi watu hawataachana. Askofu, mimi nilisema hivi, mimi kila mtu hizi, mimi hii sio neno la Mungu, lakini mimi kama mimi huwezi oa binti yangu umtwange twange, unamweka mabandage, unamfanya alafu kwa njia moja ama nyingine ati nikose kumchukua binti yangu, wewe mrudi. Haiwezekani. Kule kwetu Kenya ni hatari. Kwetu huko si mchezo. Kwetu huko imefika mahali kuna aina fulani mpaka wanaume wamefika mahali wanatengenezewa nguo special. Wanatengenezewa nguo ambazo zinafungwa na chuma.
Na Mungu ametoa. Hiyo ni ujinga hapa. Mimi namwambia kuna ujinga hapa. Hapo kuna mtu amepungukiwa na akili hapa. Haya. Sasa unaona watoto wa Mungu na hazina zao juu ya nundu za ngamia, waende kwa watu ambao hawatawafaa kitu. Kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida. Kwa hiyo nimemwita Rahabu aketie kimya. Na ni kwa njia moja ama nyingine, katika maisha kwa Mungu unaweza geuziwa maisha yako, unaweza geuziwa hatima yako, maisha yako yanaweza geuzwa, vitu vya kwako vinageuzwa, lakini sikupenda. Mtoto wa Mungu anateseka. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho, kile kitu ambacho kinaleta udhamani yako, neema ambayo Mungu aliweka juu yako iligeuzwa. Ndio wale waovu wanageuza nyota za watu, wanasema kuna ingine inaitwa mizani. Inaitwa nini? Yaani wewe hata mtu akitaka kukupea kitu anakuweka kwa mizani mizani. Anasema huyu mtu hafai kupewa milioni 10, huyu anafaa apewe 50,000. Unashangaa, ambia mwenzako mwambie, yaani nakaa kama 50,000 ama mbona unipe haki yangu? Unafanya kazi lakini wanapokupima pima, hata unaangalia umefanya kazi, ni watu wangapi wanafia makampuni, lakini ukiangalia mshahara yenye analipwa na mshahara yenye mwingine analipwa, mpaka unashangaa huyu ndiye anafanya kazi nyingi sana kuliko huyu, lakini huyu anapata tita ama kima kinene, lakini huyu hapa, ambia mwenzako mwambie, anapata hand to mouth. Unapata ile pesa na kutosheleza tu kula, pengine kama karo ya watoto, alafu inaisha hivyo. Unahitaji ufike mahali umwamini Mungu akupe vitu ambavyo mpaka una bakshishi, unatembea na nini? Sio ni kama unanielewa mtoto wa Mungu? Unatembea mpaka na bonus. Na ndio kunaona katika Biblia katika Isaya 55:10 mpaka 12 inasema Mungu huwa ananyesha mvua juu ya uso wa nchi ili awape mbegu wale wapandao na awape chakula wale walao. Kuna aina mbili ya watu. Kuna wale level ambao tunawaita walao chakula, wala chakula. Anawapa nini? Anawapa ni Isaya 55:10 mpaka 12. Isaya 55:10 mpaka 12. Natohoa pale. Inasema Bwana anaweza kwa njia moja ama nyingine. Inasema mvua inanyesha ili awape walao chakula, walao nini? Na awape wapandao nini? Kuna tofauti ya walao na kuna tofauti ya wapanda mbegu. Walao ni wale ambao katika maisha yao umekuwa reduced to hand to mouth, kila yenye unapata kinaishia tu kwa kula vitu vya kawaida kawaida, unaongojea tena. Lakini wapandao, ameweza kumwambia wapandao, hao wanategemewa. There is a difference between distributors and consumers. Kuna tofauti ya hawa watu. Distributor ni supplier. Huyu kwa njia moja ama nyingine ni kama mtu ambaye anafanya biashara ya jumla. Watu wanatoa kwake, wanaenda wanauza huku huku na huku na huku. Lakini kwa njia moja ama nyingine mulae anachukua tu kila kitu ambacho kwa njia moja ama nyingine kinaishia tu pale. Na ndio unaona katika maisha, nataka siku zote umwamini Mungu, utoke level ya walao uingie level ya wapandao. Yaani unaweza kuwa mtu ambaye ukisikia mtu analia kwa sababu ya karo ya shule, unamwambia njoo uchukue kitu fulani. Mtu analia, wajane na mayatima, unamwambia jamani, uko tayari kuwasaidia? Na hauwezi kusaidia mtu kitu ambacho hauna. Sio kama unanielewa mtoto wa Mungu. Nataka useme, ee Bwana Mungu, naomba uninyanyue, uniinue, nipige hatua, niende kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Mungu, kila nguvu zote za giza ambazo ziligeuza nyota yangu nikaekewa nyota ya mizani, sipei kitu kiwango changu. Soma mstari hapo unielewe. Isaya, Yeremia 22:15. Unawekewa nyota ya mizani. Nyota ya nini? Yaani ati hata mtu akitaka kukubariki anakuangalia angalia hivi, anasema huyu anafaa 1000. Wakati ambao hata mwingine anatakana akupe hata 500,000. Unanielewa? Nyota yako ikigeuzwa, angalia Yesu alikuwa mtoto mdogo tu, lakini nyota yake ilikuwa imara, ilikuwa inang'aa. Hawakumpa zawadi ambazo hazina kima bwana. Walimpa zawadi, wanampa uvumba, wanampa manemane na dhahabu. Na ni mtu yaani hata hajui kuongea, ameweza kumwambia hata hajui kufanya nini. Kumbe nyota yako Mungu, natangaza urejesho wa nyota yangu. Yeremia 22:13. Yeremia 22:13. Yeremia 22:13. Ole wake ajengaye nyumba yake kwa udhalimu na vyumba vyake kwa uovu, atumiaye utumishi wa wenzake bila ujira, wala hampi mshahara wake. Geukia mwenzako mwambie, nani anatumia utumishi wako bila ujira wala hakupi mshahara wako? Nyota yako ikigeuza, unatumikishwa, haki yako haupewi vile inahitajika. Siku moja mtumishi wa Bwana huwa anapeana matenda na nini na nini. Sasa siku moja nikawa tumebidi hizi matenda na nini na nini, kampuni yetu inatafuta tenda. Sasa wakawa kuna wakati wa kutetea hiyo vitu na nini na nini, hizo macontracts na nini na nini. Sasa msimamizi wa kampuni akaniambia, baba, hapa bwana itabidi twende na wewe. Sababu kwa njia moja ama nyingine nimekuwa nikienda wananikataa, lakini kama utakaa karibu pengine nyota yako itang'aa, kwa sababu hapa hii makampuni yote Waisraeli wameleta ya kwao, Wajerumani wameleta ya kwao. Kila mtu akaanza kutetea kwa nini atafanya hiyo kazi. Sasa wakati ambapo nikamwambia mwanangu, nitakuombea nyota yako ikang'ae. Ukiongea tu hata hutaenda mara mbili, wakienda kukaa watapata wamekupa kazi kwa sababu ya nyota kung'aa. Si kama unanielewa? Na tunataka nyota yako ing'ae. Hata kama unauza mkaa, utakuwa muuza mkaa aliyebarikiwa. Hata kama unauza mahindi, hautakaa nyota yako igeuzwe, uchome mahindi mpaka ujawe na mbalanga na hakuna matokeo. Unanielewa? Unajua, mwaka nenda mwaka rudi, unachomeka na moto mpaka mtu anajawa na mbalanga, na wengine wanafanya kazi kama hiyo na wamenyanyua magorofa. Nyota yako lazima ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme, Bwana Mungu, anayetumia neema yangu kwa ajili ya mafanikio yake, natangaza urejesho wa nyota yangu, haitafunikwa katika ulimwengu wa kiroho. Nikuonyeshe mfano hapa vile nyota za watu huwa zinageuzwa. Nataka tuangalie mfano wa mtu ambaye anaitwa Labani pamoja na mtu ambaye anaitwa Yakobo. Labani huyu alikuwa mganga wa kienyeji huyu. Na mimi mwenzako mwambie, ukifuatilia vizuri Biblia utaona Labani alikuwa mganga wa nini? Huyu jamaa alikuwa mchawi. Nakuthibitishia. Wakati ambapo Yakobo anatoka kwake anataka kwenda kujisimamia, anamfuatilia anasema, mbona umeenda na miungu yangu? Wangapi wamewahi soma ile andiko? Geukia mwenzako mwambie, wenye wanatumia miungu ni watu wa gani? Si ni wachawi, ni waganga wa kienyeji. Sasa inamaanisha huyu jamaa alitumia uganga wake wa kienyeji kufanya kijana wa mtu asiende mahali. Nikupe andiko hapa. Huyu jamaa akatumia uganga wake wa kienyeji akafunika Yakobo. Hata Yakobo alikuwa anapenda nani? Anapenda Raheli. Wakati ya kuoa amefunikwa, anapata ameoa Lea. Geukia mwenzako mwambie, huyu mwenzako uliompata, ulimpata kama huko soba ama ulifunikwa? Haya. Geukia mwenzako mwambie, mambo ndio hayo. Isikilizie hiyo ngoma sasa. Haya, Mwanzo 30. Mwanzo 30:25. Mwanzo 30:25 mpaka 36. Nasoma mistari michache tu. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia, nipe ruhusa niende kwetu. Niende wapi? Na kwenye nchi yangu nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Ndio mwenzako kumwambia, nani anabarikiwa kwa ajili yako? Angalia, anamwambia kaa hapa Bwana, kaa nami, maana nimegundua nimebarikiwa kwa nini? Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, na umezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilipokwenda. Basi sasa nitaangalia nini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Hii roho ya utumwa hii huwa inafanya hata mtu siku moja.
Nikauliza binti mmoja analia, mama mmoja akasema, jamani, mimi sasa penye nimefika nimeteseka sana, nahitaji tu mtaji wa biashara. Nikamuuliza, sasa mtaji wa biashara unataka kama pesa ngapi? Akasema, mimi nikipata tu 70,000 ya Tanzania ninaona nimetoka. Wewe unakutana Dr. Sikenga unaongea 70,000 wewe? Nikamwambia 70,000. Nilipomwangalia kwa sababu ya akili zake na bado anapitia mazingira, nikampa kama milioni 5 hivi. Akashtuka akasema, mpaka leo hata akipokea simu yangu ananiitanga baba, mambo yanakwenda. Ukitaka wale hata kwa huko kwa nyumbani, Mungu akikusaidia, ambia mwenzako, mwambie hela ni sabuni ya roho. Ukiwa mwanaume hakuna hela, hakuna nini. Huko nyumbani wakati fulani, ambia mwenzako, mwambie kuna vita vingine kwa sababu hela hakuna. Hela itakapokuja ndio unasikianga, hata unasikia mwenzako anakuita sweetie, honey, my honey pot, my love, my. Ambia mwenzako, mwambie kwa sababu kuna mtaji. Unaelewa? Mwanamke hata ameolewa kwa mwanaume ambaye hata kuna malumbano na nini na nini, mandugu anamwambia toka huko, anakumbuka kuna mtaji, anasema jamani, wacha tunikae. Sio, unanielewa? Na ni wakati umefika, nyota yako ya hela ikang'aa. Nyota yako ya hela ikang'aa. Nyota yako ya hela ikang'aa. Katika jina la Yesu Kristo. Geuka mwenzako kumwambia kuanzia leo hela hazitanifanya nikose kuabudu Mungu. Nitamiliki hela. Hela hazitanimiliki. Sioni kama uko hapa mtoto wa Mungu. Nataka mwambie mwenzako, mwambie kuanzia leo sitanuka harufu mbaya ya ufukara, bali nitanukia harufu nzuri ya mvuto wa hela. Harufu ya hela anza kuanguka juu yangu, anza kuninyeshea katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Sio, unanielewa? Hujaelewa hata kama mtu amekasirika, amekuja sema, oh, jaribu tu unaingia mfukoni hivi utaona anaanza kucheka. Leo naomba hela ni sabuni ya roho. Unanielewa? Siku moja nikatoka katika huduma miaka zile za zamani kidogo. Natoka katika huduma nikapata mke wangu amekasirika. Nikaangalia hivi nikaona hapa kwa njia moja ama nyingine mambo ni mabaya hapa. Kasirika vile ananiangalia. Sasa mimi hapo nikacheza na hapa. Nikakuwa nimekuja Tanzania, kumetokea kuna wimbo wanasema huyo ni chaguo lako. Mara moja nikaenda kwa kile kitu nikabadilisha wimbo, nikaweka hiyo wimbo, huyo ni chaguo lako, hata kama ni mfupi, hata kama ni mweusi, hata kama ni mwembamba. Nikaweka hiyo. Alafu nikasema hata kama umekasirika, hiyo ni chaguo lako. Nikaangalia hiyo, alafu nikamwambia mama, chukua hii, nenda, chukua hii vocha, nenda supermarket. Yaani wakati ambapo anaona kuangalia hivi, akasabua sabua sasa, ni dola hizi. Oh, sasa ugomvi ukaishia hapo, malumbano ya hoja. Malumbano ya hoja. Mimi naweza kuambia, unasikia Biblia inasema, enyi waume isheni na wake wenu kwa nini? Inamaanisha usipodhibiti mwanamke kwa akili, inamaanisha wewe ni mpumbavu. Haleluya. Hawa watu wana akili kutuliko. Ukweli wa mambo, walimu ambao wanafundisha psychology na nini na nini watakubaliana nami. Wanasema katika psychology na katika taarifa za psychology, wanasema mwanamke Unasikia kote katika Biblia Shetani pale katika Legend akasema sisi tuko jeshi. Alafu pia Mungu ndiye anasema Bwana wa majeshi. Na pia katika Biblia mwanamke tu ndiye anaitwa wanawake wapelekao injili ni nini? Anaweza kumwambia mwanajeshi analeta usalama, lakini akitumia wanajeshi wake ubaya nchi inaharibika. Na ndio mwanamke akiamua kuvaa magwanda ya kijeshi vibaya hauendi. Ndio akasema tuishi nao kwa nini? Inamaanisha ukishindwa kuishi naye kwa akili, we hauna akili. Unielewe hapo? Mbona wanaume hamsemi amina? Hapo mngetoa sadaka. Wanaume hapo mngetoa sadaka, hiyo ni point hapo. Unielewe, ukitaka kujua mwanamke ana akili nyingi kuliko mwanaume. Mwanamke kuna kitu anaweza kukataza. Anakuambia jamani mwenzangu usifanye hii mradi, usifanye hii na hii. Lakini si wanaume tunapenda kwenda na kifua. Mimi naweza kumwambia tunaenda na nini? Unakataa kumsikiliza. Wewe unafanya tu kwa sababu una hela na nini na nini. Siku itakuwa pesa zako zimekunywa maji. Hakuna matokeo. Huo mradi umeboronga. Vitu vimeenda mzeke mneke. Vitu vimeharibika, vimesambaratika. Ndio unaanza kunyenyekea, unasema ningesikia madam vile ulikuwa unaniambia darling. Ambia mwenzako mwambie na si alikwambia. Kila mwanamke huwa anakuwa na neema fulani ya kinabii ndani mwake. Huwa wanaona yale ambayo sisi hatuoni. Na ndio unaona wakati fulani akisimama katika hiyo pete akikwambia kitu. Na ndio unaona hata Mungu akamwambia siku moja Ibrahimu akamwambia sikiza mke wako. Akamwambia sikiza nini? Mke wako. Ha? Wanaume mlioko hapa, kama unashauriwa kwa njia nzuri, msikize. Kama uko karibu na mwanaume mwambie jamani, sikia sauti ya mkeo kama anakupa mshauri unaofaa. Mbona